Karibu katika shule ya Biblia. Tumesomewa mlango wa 23 wa kitabu cha Kutoka, jumla ya mistari iko 33. Kichwa cha somo la leo, mlango wa 33 wa Kutoka, kichwa cha somo kinasema, unaweza kusema mambo mengi, humu kuna mambo mengi lakini niyoyaona makubwa, kichwa kinasema haki, rushwa, uaminifu na utiifu. Haya mambo manne yanaonekana ndani ya kichwa hiki. Haki, rushwa, uaminifu na utiifu. Huu mlango wa 33 ni mwendelezo wa amri za Mungu. Mlango wa 20 tuliona zile amri kuu na tukajua maana yake katika Mkristo wa Agano Jipya wa leo. Tukaona maana yake tukaijua. Mlango wa 21 na 22 na huu wa 23 Mungu amekuwa anatoa maelekezo hasa kuhusu ni amri ndogo ndogo, lakini kwa Mungu hakuna kilicho kidogo kimsingi. Tushaeleza hilo, lakini tunaona kwamba ni maelekezo ya Mungu ya jinsi ya kuishi watu wake, taifa lake aliyokuwa analitengeneza. Mlango wa 20 tuliona alisema ndo alifanya agano kwamba sasa nyie ndo taifa langu. Of course kuwepo maagano yaliyotangulia kama agano la Ibrahim na nini, lakini kule kulifanya kama taifa ilikuwa ni kwenye mlango wa 20 ndipo tuliona kwamba zile amri 10 zilikuwa kama ndo kama vipengele vikuu vya lile agano kwamba mkishika hizi amri na mimi nitakuwa Mungu wenu na mtakuwa tofauti na wengine wote. Na lengo ilikuwa ni kwamba aje anasema wokovu unatokea kwa Waisraeli. Alikuwa anataka anzie kwa hao alafu wafikie watu wengine. Ni kama wakati unatengeneza, wakati unapata uhuru. Ngoja tuende pale tujifunze. Usingeweza kuchukua watoto wote wa Tanzania ukawafanya wasomi pale pale. Unachukua wale wachache, nafasi shule chache zilizopo, nyingine zitaifishwa kutoka sijui wapi na wapi. Wale wachache wakawafundisha wengine, wakatengeneza walimu waupe na nini, baadaye taifa likawa la wasomi, vile vile wajinga lakini. Sijui kama mmenielewa Mungu alivyokuwa alianza kidogo kidogo. Na matendo ya Mungu ndio matendo ya mwanadamu kimsingi. Mwanadamu akifanya na afanya tofauti sana na Mungu, anakuwa ni mwanadamu mkengeufu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alikuwa anatengeneza taifa lake. Na akawa anaweka utaratibu vipengele kwamba ili kusudi wewe kwenye taifa langu. Ni amri kama hizi. Kwa mfano hapa tunaona amri za leo. Natoa mfano. Amri nyingi kuhusu kuto kusingizia watu, kuto kuungana na watu wengine, kuwaonea watu, mtu mmoja labda katengwa na watu wengine wakaanza huyu ndo mchawi, wanamuua bila hata kuwa na uhakika, na vitu kama hivyo. Kwa, Mungu alikuwa anataka watu, taifa lenye watu wenye umoja, upendo. Sasa bila kuwekea kanuni ndogo ndogo kwa vote vile lisingekuwa weza kuwa taifa. Na ndio sababu kila nchi, kwa mfano ukija Tanzania, kanuni zinazoendesha nchi ya Tanzania hazifanani na za majirani zetu. Lazima mkawa na vitu vichache vinafanana lakini ni tofauti, vyombo vya mamlaka vinavaa tofauti, utaratibu uko tofauti. Sasa Mungu kwenye taifa yake naye alikuwa anaweka misingi. Sasa ile misingi inakuhusu wewe na mimi leo hii. Huwezi kuniambia kwamba ilikuwa ni wale wa Israeli wa zamani. Tuliona kwamba Yesu Kristo alipokuja kuna vitu alivibadilisha ili kusudi atengeneze agano la wote la dunia nzima. Kwa hiyo akaondoa vitu ambavyo vilikuwa vina asili labda ya Uisraeli kama Uisraeli na akafanya vya dunia nzima. Vitu vilikuwa vina kama asili ya mila na desturi, labda mambo yanahusu ulaji, usile hiki, usile kitimoto, ikaonekana ni hivyo vilikuwa ni vitu vya kimila vya eneo moja. Mungu akavipanua vikahusu dunia nzima. Lakini dhambi ikaendelea kuwa dhambi, wakati mwingine akaifanya kali zaidi. Nani ananielewa? Ndio utendaji wa Mungu. Sasa leo tutaona hivi vipengele hivyo: kutenda haki, kuepuka rushwa, kuwa mwaminifu kwa watu wenzako na hasa kwa Mungu zaidi, na kumtii Mungu. Maana kuwa mwaminifu na kuwa mtiifu ni vitu tofauti. Unaweza kuwa mwaminifu sio mtiifu. Unakuwa mwaminifu tu kwa kuogopa sheria, mamlaka na nini, sio mtiifu. Mungu anataka vyote. Hebu tusome tuanzie labda kwenye, kwa hiyo kabla sienda huko, mimi kabla sienda kwenye pengine, wanataka matumizi ya lile somo. Matumizi ya masomo haya ni nini? Matumizi ya masomo kama haya kwenye maisha ya Mkristo ndicho kitu kinachofanya Mkristo wa leo awe muovu kuliko dunia. Kwa sababu anakuwa hasikii sauti ya Mungu wake. Mambo mengi ya Mungu ni ya kudumu, ni ya milele. Kuna vitu vingine vilitimia katika Kristo ndio. Lakini kwa mfano leo hii tutaona kwa mfano kumuonea mtu. Mtu akahukumiwa wakati Hajafanya kosa. Leo hii ni rahisi mtu kwenda akasingiziwa na watu wakakusanyika wakamhukumu kabisa. Na mfano utakaotoa ni mashuleni watoto, unaweza kukuta kuna mtoto anaenda na anatengwa na wengine wanamuonea, anamfanya mtu mbaya, au jamii kwa kuna watu wanaitwa wachawi wanauawa, wanafanywa nini, kumbe wakati mwingine sio kweli. Kwa mara nyingine huwa sio kweli. Au unakuta mtu sijui ni albino anaenda na kwa sababu tu amezaliwa akiwa albino anafanywa vitu vibaya na uawa mpaka anachukia dunia. Hiyo hali ya kuoneana oneana, Mungu alisema hamwezi mkawa taifa langu lenye kuoneana. Lakini Wakristo ndicho wanachofanya leo hii. Sina maana kwamba wewe au mimi tuliko hapa, lakini ni kitu ambacho sio cha ajabu sana na ni kingi sana katikati ya Wakristo. Amina. Lakini sasa tutamjuaje Mungu wetu tusipoenda hata katika hizi sheria ndogo ndogo? Yesu alisema mtu yoyote atakayevunja sheria ndogo, amri ndogo iliyo ndogo katika zote hizi, atakuwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Mungu anajali mpaka ile iliyo ndogo sana. Nakumbuka katika Mathayo mlango wa ngapi? Wa 5. Mungu anajali hizo. Na ukizichunguza sio ndogo kwa maana ndogo, hapana. Nyingine ni kubwa, ni kubwa kabisa. Lakini tunaona nyingine kwa mfano kama wanyama ambao ni wakorofi, mtu ana ng'ombe ambaye anapiga anaua watoto wa watu na watu wengine ambao hawana nguvu na nini. Hizo zote Mungu aliziweka ni vitu vya kujali mpaka leo. Ni vitu vya kujali mpaka leo. Na hii inaweza ikawa labda mtu ana fence ya umeme kwa ajili tu ya kiburi chake ikawa, au kitu kingine ambacho ni hatari kwa watu wengine. Mungu akawa anasema kwamba unapokuwa na vitu vyako visiwaharibu, visiwatese watu wengine. Amri kama hizo. Sasa leo tuende kwa ajili ya muda kwa kweli. Nadhani utangulizi umeeleweka maana ya masomo kama haya. Tuende sasa katika vipengele. Tuanzie mstari ule wa kwanza, tuone kipengele kinachohusu ushuhuda wa uongo. Unaweza kusema hiki kitu naona nakielewa elewa, sio somo gumu sana, pana. Ukisikiliza, tukisikiliza. Mimi mwenyewe nikisikiliza ni fundisho kubwa. Ushuhuda wa uongo ni kwanza ilikuwa ni miongoni mwa zile amri 10, mlango wa 9, amini ilikuwa ni amri ya 9 mlango wa 20. Tusome kuanzia mstari wa kwanza, nasema usivumishe habari ya uongo. Kuvumisha ni kueneza. Lakini tuanze na haka kwa kipengele. Maana hii mistari 33 ukianza kuchunguza moja moja tunaweza kulala hapo. Ngoja mingine tutakuwa tuna haraka kidogo, na ndio sababu tumeanza kwa kuisoma na kupata ile habari kwamba Mungu anatuambia hivi bila hata kufafanuliwa. Una roho wa Mungu anakaa ndani yako, anatakiwa akufundishe kuelewa sauti ya Mungu. Anasema kondoo wangu anasikia sauti yangu. Amina. Ukiona unasoma Biblia huelewi, ujue kwamba bado hujawa kondoo kamili, na muombe Mungu. Muombe roho wa Mungu aendelee kukujaa, Usivumishe habari za uongo. Hiki kitu tuanzie hicho kipengele. Chukulia wastani tu kanisa la Wakristo katika la kawaida. Hili kwao ni tatizo. Yaani ni kitu ambacho yani kwao kuvumisha, kutunga, kuongeza chumvi, kueneza, kuchonganisha na nini, kwao ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini atatoka pale aombe baraka, atatoka pale aombe uponyaji, atatoka pale kila siku ataangushana, atapigana mieleka, lakini sio mapenzi ya Mungu hata kidogo kuishi maisha kama haya. Amina. Biblia inasema je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Neno kuu la namna hii, hekima kuu ya namna hii. Hii hekima huwezi kuisikia hata ukipeleka mtoto wako akasoma mpaka afika PhD. Hawafundishi hizi hekima. Watu wanamaliza degree wanaenda kwenye nafasi wanaanza kushindania vyeo kwa kuchomana. Yule nilimsikia mwenye anamsema bosi vibaya na nini na nini na nini. Wakristo. Na kuhakikishia hata hawa ndugu zetu by the way, ngoja niseme kama watu wanielewe. Waislamu wasipomkiri Yesu Kristo wanaenda motoni. Hakuna namna ya kubisha. Lakini kwa sheria zao za mwilini, zile sheria taratibu za mwilini, usikopeshe kwa riba, usivae manguo yanayofichua maungo yako na nini. Wanawazidi wa Kristo mbali. Na nisi kwamba nimedanganya. Naomba hata nisiwe nalisema hilo neno. Nasema kweli tu. Na Mungu anatutaka vya mwilini na vya rohoni. Sasa Wakristo walio wengi wana bahati, wana hasara kote kote. Vya mwilini hawana. Vya rohoni navyo hawana. Sasa uko upande gani? Okay, vya mwilini havina faida, ni vina faida ndogo sana. Ndogo kabisa. Lakini Mungu anasema navyo ni muhimu. Anasema safisha ndani, alafu safisha na nje ya kikombe na chana. Kwa hiyo Haya maneno tunapokuwa tunajifunza maneno ya Mungu, ukaanza Mwanzo mpaka sura 50, ukaanza kufunua mpaka sura 22, ukasoma kutoka sura zote 40 na nini, ndipo tunakuwa tuna vitu vingine vitakuwa vinatengeneza kimwili hata kabla ya kiroho. Kiroho sana sana na neno la Mungu linatengeneza kote kote. Anasema nataka wewe na uzima wa kisha na kisha wewe nao tele. Mungu anataka vyote, anataka mwili, anataka na roho. Kwa sababu vyake vyote ni vyake. Amekukabidhi wewe tu, ni kama amana utunze, ni dhamana unatunza. Na mimi natunza. Amina. Tuanze kuanza, anasema usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na mwovu, kuwa shahidi wa udhalimu. Anasema unapokuwa shahidi wa uongo wa udhalimu, unakuwa umeungana na mtu mwovu. Uko upande wa uovu. Lakini Wakristo leo hawajali. Kwa ajili wakati mwingine ili kusudi aweze kuwa maarufu. Watu wakishaungana wakaanza kuchukia mtu au wakamtenga mtu, mtu atakaye simama kinyume tu kidogo anaanza kuchukiwa. Sasa ili kusudi mtu abebe umaarufu wa bure na yeye anaongezea uongo wake. Ipo hiyo. Ipo kabisa. Mstari wa pili, usiandamane na mkutano wa kutenda uovu wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu. Anasema usiangalie wingi wa watu ukasema ngoja niingie humo ili kwa sababu ni salama. Kwa kawaida ni salama kuwa sehemu ya wingi wa watu. Huwa ni salama. Ukiwa na familia ina watu wengi ni salama kuliko familia yenye mtu mmoja, wawili, watatu. Ukiwa kwenye kanisa lenye watu kama la Katoliki watu bilioni 1.5, kimwili ni salama. Lakini kiroho unakuwa na wachache. Mungu anasema usiungane na watu wengi mkapotoa hukumu kwa sababu kwa vile tu ni wengi. Ikikubidi ikitulazimu kusimama peke yetu dhidi, mimi nitoe mfano Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere natoa mfano wa kidunia kwa sababu vitu vya kidunia. Alishinda siasa zake zilikuwa zimepishana sana za majirani zake. Kuna kipindi wakati sisi tunasoma kwenye elimu ya siasa ilikuwa inaitwa siku hizo inaitwa civics. Kwa tunasoma jinsi alivyopingana na Malkia wa Uingereza, akataa kutolewa mpaka Commonwealth, majumuiya ya madola, na akampinga Botha wa South Africa, mkaburu wa South Africa na nini, akawa adui wa watu wengi. Kitu kama hicho, wengine wakawa wameungana wanajikomba kwa huyo Malkia. Hamje kusikia hizo habari? Ni imetupasa wakati mwingine kusimama katika peke yetu kama tumesimama upande wa haki. Watu wengi wana tabia kukaa upande usio wa haki kwa vile tu ni wengi. Na kwa kawaida nina somo linakuja nadhani Jumapili inayofuata hii. Linasema Mungu sio mwanademokrasia. Mungu hasimamii kwa kawaida wengi wape. Mungu kanuni yake ni wachache wape. Ndiyo kanuni yake. Hana tabia za demokrasia. Demokrasia ni ustaarabu, ni hekima ya kidunia. Inaweza kuwa sio mbaya lakini sio ya kimungu. Amina. Kwa hiyo Mungu anasema tusifanye hivyo na naomba niende haraka tusikae upande wa watu wengi tu kwa na anasema mara nyingi mtakuwa mnapotoa na hukumu. Yaani mna haki itakuwa inapotea kwa kukaa upande mmoja wa watu wengi. Anasema umuonapo mstari wa 3 anasema wala usimpendelee mtu mnyonge katika neno lake. Nisikiliza huo mstari wa ajabu. Mungu anaangalia kote kote. Anasema mtu tu kwa vile ni mnyonge ukasema ngoja niungane naye nimpendelee kwa vile tu ni mnyonge ukadhani kwamba labda huko unampendeza Mungu. Anasema hapana, hata kama ni mnyonge lakini mkosefu, mseme ukweli wake. Ngoja nitoe mifano miwili tu ya hiyo hali ambayo sio kawaida. Kwa kawaida mnyonge anakuwa ananyanyaswa. Anakuwa yuko upande wa kuonewa. Na kweli yake watu wanaikataa, wanakuwa wanataka yule kusimama upande wa mwenye nguvu. Si ndio kawaida ya dunia? Lakini inaweza katokea mnyonge. Kwa mfano, mtu akaenda mwekezaji mkubwa. Akaenda kanunua sehemu, ardhi, akafuata utaratibu, akalipia gharama ya ardhi, insurance na nini kila kitu, akaanza kupaendeleza. Kukatokea watu majirani ambao hawakuwahi kuendeleza, walikuwa na walevi na nini, wakavamia lile shamba. Huwa inatokea haitokei? Watu wakasema wananchi wenye maskini wanabidi tu wavamie watumie ndo wako sahihi. Hapana. Hata kama hiyo ni uonevu. Nani anaelewa? Lakini pia inaweza katokea. Leo hii ngoja niwaambieni mfano, wakati mwingine napiga kiumeni napiga na kikeni. Leo hii ikitokea mwanaume na mwanamke wanaenda kwenye kusimama kwenye hukumu.
Kwa kawaida mwanamke anaanza ameshinda, mwanaume anaanza ameshindwa. Iko hivyo au haipo hivyo? Ni karibu iko hivyo kwa asilimia mifumo ya dunia hii ambayo sio ya kimungu. Ya kimungu wanaanza wote ni wakosaji sawa, wana haki sawa, kweli inatafutwa mwenye mkosaji. Lakini leo wakati labda wametokeza kwa watoto, naomba mtulie. Naomba mwatenganishe wale. Wakati tayari wakienda kwenye hukumu, labda wanaenda kwa mkuu wa wilaya, labda wanaenda kwa msuluhishi yoyote, wanaenda tayari wanasema mwanaume ndio alikuwa amemuonea. Hawajasikia kesi ilivyokaa. Hivyo iko. Okay, unaweza kusema hapa mlio wengi na kina mama. Siku ikimpata kijana wako wa kiume utakumbuka hili somo, utasema lilikuwa sahihi. Ukiwa na watoto wako wa kiume wanateseka vipi? Utaumia. Mimi na watoto wa kike. Kwa hiyo naweza kusema ni nzuri kwa sababu watoto wangu ni wa kike, lakini ninamwangalia na mwingine siangalii ili haki haiangalii familia haiangalii, inaangalia kweli ya Mungu. Mungu anasema usimuungane, ngoja nisome, anasema usimpendelee mtu mnyonge katika neno eti kwa vile ni mnyonge. Lakini analiunganisha, twende turuke mbele mstari wa 6 anasema hivi: usipotoe hukumu ya mtu maskini katika neno lake. Anasema sasa, lakini na upande wa pili pia mtu kwa vile tu ni maskini hana uwezo wa kulipa rushwa na kunafanya nini, basi ukamtesa, ukapotoa hukumu akakosa haki yake. Hii ndio inatokea mara nyingi kwa kawaida. Kwa hiyo kuna maskini, kuna na mnyonge, pande zote hizi dhidi ya mwenye nguvu na tajiri. Kwa Mungu haki ni haki. Haki ni haki. Leo hii Wakristo wanazusha uongo. Wanazusha uongo. Okay, unaweza kusema ulimuona nani? Naweza kusema sijamuona yeyote na sio kazi yangu. Naanza napambana na roho yangu mimi mwenyewe. Na wewe ukinisikiliza kila pambana na ya kwako. Sijui za roho. Yesu Kristo ndicho hii hali ya watu wengi kuungana kwa nguvu kwa kusanyiko la uongo ndio iliyomhukumu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango twende pale tuangalie. Mungu anaandika ili andiko, alikuwa anajua kwamba litampata hata yeye. Ukisikia tatizo linaweza kukupata wewe ujue na Yesu Kristo alimpitia. Twende katika Mathayo 27, mwishoni mwishoni mwa kitabu cha Mathayo pale mstari wa 20 Biblia inasema hivi, mfano halisi Yesu Kristo mwenyewe. Wakati Mungu anaweka hii sheria alikuwa anajua kwamba inaumiza, yeye mwenyewe ilikuja kumuumiza. Kwa hiyo akawa anaikataa, anapinga, anatufundisha hiyo haki. Mstari wa 20 anasema Mathayo 27:20 anasema, na wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Hii ni kuungana na wengi kupotoa hukumu. Wanashawishiana. Wanashawishiana. Hata katika kitabu cha Marko twende kidogo mimi nalisema, lakini tunapolithibitisha kwa maandiko ndo linazama ndani ya moyo wangu na moyo wako. Una mfano ukitoka katika Biblia. Twende katika kitabu cha Marko mlango ule wa 14:20. Marko kitabu kinachofuata pale 14:20 Biblia inasema Marko 14 okay 20 twende 56 Marko 14:56. Marko 14 mwishoni mwa Marko 14:56 Biblia inasema hivi: kwa maana wengi walimshuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana. Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema, sisi tulimsikia akisema mimi nitalivunja hili hekalu lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitajenga jingine litakalofanyika kwa mikono, lisilofanyika kwa mikono. Wala hata hivi ushuhuda wao haukupatana. Unaona kwamba walifanikiwa kweli kwa sababu walikuwa pia na hakimu muovu Pilato, hakimu muovu akijulikana kama Pilato, tutaiona mbele, lakini labda tukao kwenye Marko 14, twende Marko 15 pale. 15:15 Biblia inasema hivi. Marko 15:15 sikiliza, anasema Pilato Akipenda kuwaridhisha mkutano, akawafungulia Baraba akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Pilato alishasema, anasema kwa kweli huyu mtu hana kosa, hana nini. Lakini kitu kilichomfanya mhukumu sio kitu kingine, ni kuungana na wengi kuwafurahisha ili kusudi alinde ugali wake, cheo chake. Huu ni uovu mkubwa sana. Ni rahisi kuutamka mdomoni tukiwa kanisani tunaufikiria kwa watu wengine, lakini siku ukupata wewe, ukampata mwanao, ukampata mtu wako yote yule, utakumbuka kwamba sheria ya Mungu ni kamilifu. Kuonewa. Hakuna kitu kibaya kama kuonewa. Amina. Kuonewa. Lakini sasa pia tufikirie kwamba kama mwanadamu anaonewa vile vile anaonea. Tunaweza kuendelea sana hapa. Unaona, kwa hiyo hiki ni kipengele cha kichwa cha somo kinasemaje? Haki, uaminifu, rushwa na utiifu kwa Mungu. Unaona mpaka tuko kwenye habari za haki na uaminifu na utiifu. Na hapa mara nyingi mtu kuungana na wengine, kwa mfano tutaona kwamba hawa watu walishawishiwa na huko mbele Mafarisayo waliwapa na pesa ili kusudi wasema huyu wamemuiba, hakufufuka na nini. Na rushwa inaingia kwenye mazingira kama haya ya watu wengi kuungana, huwa kuna kitu kunakuwa na rushwa fulani. Ndio unasikia kwamba kipengele cha rushwa kimeunganishwa humu mistari inayofuata. Jamani, haya ni maneno ya Mungu. Haya ni maneno ya Mungu. Huku ndiko kuhubiri. Juzi kuna namuita mpuuzi kwa sababu mpuuzi ni mtu ambaye hajui anachokifanya. Mtu mmoja akasema yuko hapo Temboni, maeneo ya Mbezi, Kimara Temboni. Mtumishi akajifanya anaongea kwa hekima na heshima ya ajabu. Mtumishi, mbona unaonekana hujui Biblia sana, unapwaya, labda uje kwanza kwetu huku ukatoka kufuka. Sikupata hata muda kumalizia, nikaona yeye ni mpuuzi, mjinga. Mjinga. Niende sijui Temboni nikafundisha si Biblia baada ya hapo. Bana mimi nitafanya kazi, Mungu akinifunulia nitakachofunuliwa nitakisema, na nasema nafundisha zaidi kuliko yeye mara ngapi. Je, ni mimi? Hapana, ni kazi ya Mungu. Hata tukiwa tunaomba ni Mungu. Siwezi nikaja hapa bila kumwomba Mungu aweke maneno yake kinywani. Na mtumishi ndivyo anavyoomba. Hii ni kazi ya Mungu. Natafuta sifa gani? Nani anatafuta sifa kwa kuja hapa? Utatafuta sifa hapa? We, hivi kwanza hata kwenye kanisa kubwa ukishapata sifa zitakusaidia nini? Utavimba kama ulikuwa na kilo 40 utapata 55. Haikusaidii chochote. Lakini tunatafuta uzima wa milele. Tunatafuta kumtukuza Mungu wetu. Tunatafuta kuwaponya watoto wetu kwenye uharibifu unaokuja, kwenye ushoga unao ila dunia. Kwenye uchawi unaofunika dunia, kwenye uzinifu ambao Biblia inasema watu wamejaa macho ya uzinzi. Haiwezekani mtu awe na simu ya smartphone ambapo kila baada ya muda mfupi unaona viungo vya uchafu uchafu. Usipoosha ubongo wako kwa neno la Mungu kila saa kila siku, kwa vyote vile utakuwa na macho ya uzinzi na huponi mwanadamu. Kwa ulimwengu tulio, shetani katuletea hivyo vitu. Leo hii shetani maendeleo ametuletea magari, watu wanapanda magari. Usiku kutoka hapo kaenda kilomita 1 kwa miguu na nini. Lakini ndio imeleta na pressure na stroke. Vitu vinaitwa cerebrovascular accidents, CVAs, magonjwa makubwa, metabolic diseases. Tukitaka tunaweza tukaenda hata kwenye sayansi ya udaktari. Lakini vimetokana na maendeleo mazuri. Simu ni nzuri nini, lakini kama vile ambavyo maendeleo ulaji. Watu wanakula wanga nyingi, mafuta mengi, sukari nyingi, vitu vingi, afu hawana mashamba, hawalimi, hawafanyi nini? Kwa hiyo vitu vingi vinakuja lakini vina destroy, vinatuharibu. Vile vile na hizi simu zinaharibu. Usipo limit, usipoweka mipaka, usiposafisha, uweke mipaka lakini na kujisafisha na kumsafisha mwanao, huwezi kupona. Kazi ya shetani iko mbele kwa mbele. Amina. Naomba nisitoke kabisa kwenye somo la msingi kwa sababu mambo haya ni mengi kwa kweli. Mambo ni mengi, tufanye kazi ya Mungu wakati bado kuna nuru, wakati bado tuna nafasi, wakati bado tuna nguvu. Biblia inasema katika kitabu cha tulinganishe, tumeshalinganisha kwamba usimuonee maskini sasa vile vile au mtu mnyonge. Na hapo ndipo Mungu anapoweka uzito mara nyingi. Hii ya kusema usimuonee, usimpendelee maskini, Kwa sababu ya hekima ya Mungu huwa haitokei, lakini nayo kaiweka, anagusa kote kote. Anaweka sheria zote. Na mfano tuliotoa ndo huu. Leo hii Ulaya watoto wanakwenda kushtaki wazazi wao na mtoto akishatokeza mahakamani kushtaki, wana moja kwa moja anamweka ndani yule baba na wanakuja kutafuta kesi yake wiki mbili baadaye. Ni mfano wa mambo kama. Leo hii mtu akitangulia akaenda kakulia akalia, jamani amenipiga. Wewe amenipiga na nini? Akitokeza wanamweka ndani, kesi inakuja baada ya kuwa ameisha sota rupango siku wiki nzima. Eti kwa vile tu amekuja amenipiga, kumbe yamkini ndio mwenye makosa. Amina. Hiyo kitu ipo pia. Iko kubwa. Hem twende katika kipengele kinachofuata. Tusome mstari ule wa tusome sehemu kadhaa. Tusome katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7. Tusome na tuanze kwanza Yeremia. Yeremia 15:17. Yeremia 15:17. Yeremia 15:17 sitaifungua, nitaielezea. Au tufungue kwa ajili ya muda. Kusudi Mungu anene mwenyewe jamani. Ama neno ya Mungu naweza nikajifanya kuyaeleza nilivyo ninavyojua. Biblia inasema sikuketi katika mkutano wao wajifurahishao, wala sikufurahi na aliketi peke yangu kwa sababu ya mkono wako, kwa maana umenijaza ghadhabu. Yeremia anasema sikuwa na tabia ya kuungana na kusanyiko la watu wengi, mara nyingi nilikuwa peke peke yangu. Si ndicho alichosema huyu mtu? Anasema sikukaa kwenye mkutano wa watu. Biblia inasema heri mtu asiyekaa katika baraza la wasio haki. Leo hii watu wanakaa katika baraza la wasio haki, wanahukumu waliopo na wasiokuwepo. Yule speaker amefanya hiki. Hata kumuona hujai kumuona. Yule sijafanya hivi. Ndio mara nyingi ama maneno ya vijiweni ni hukumu mbaya. Inawezekana sio ni dhambi kubwa sana, lakini inaendelea kutulowanisha na kama kutuzamisha katika vitu vichafu. Tupunguze idadi ya maneno tunayoongea yasio na maana. Unaweza kusema huu mstari umekuja, Mungu anasema usiungane na watu wengi ili kusudi kupotoa hukumu. Tukaona wacha Mungu kina Yeremia hawakuwa katika kusanyika, hawaketi katika makundi ya kujifurahisha furahisha, ambapo ndio watu sasa wako kijiweni. Leo hii watoto wengi wanaishi vijiweni. Unaweza kuniambia vijana wanaoishi kijiweni ni asilimia kubwa au ni asilimia ndogo? Pale kijiweni wanajifunza, wanachota vitu vizuri au wanachota vitu vibaya? Sehemu kubwa ni vibaya, tukubaliane. Sehemu kubwa ni vibaya. Ndio huu kuungana na mkutano. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua, hii sitafungua. Yoshua anasema 24:15 anasema chagueni mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu. 24:15 sura ya mwisho ya kitabu cha Yoshua. Anasema lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Manake inawezekana dunia nzima inatumikia TV na siasa na anasa za dunia na vitu vingi vya dunia hii. Inawezekana. Lakini mimi na nyumba yangu, ikikulazimu, hebu nisikilize, ikikulazimu wewe na nyumba yako peke yenu kumtumikia Bwana kama Joshua, na iwe hivyo, utakuwa sio wa kwanza. Utakuwa sio wa kwanza. Nani ndivyo ilivyo. Utakuwa sio wa kwanza. Tunamuona Yoshua ndicho anachosema, tunamuona Yeremia ndicho anachokisema, tunaona wacha Mungu wote wote kabisa wote. Ibrahim alikuwa anakaa katika Kanani ya Wakanani ya wa Abdusanamu. Alikuwa ndo mcha Mungu wa eneo lake peke yake, ndo akina Rutu, ndo akina Nuhu, ndo hata mitume. Yaani watu wengi, kusanyiko la wengi lilikuwa kinyume chake. Kwa kinyume cha Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 7:13, hiyo ndo sitaisoma kwa sababu tunajua. Biblia inasema ingieni kupitia katika mlango ulio mwembamba. Unasema mbona sijaelewa huu mstari unahusikaje na somo la leo? Tuko tunaongelea kuungana na kusanyiko la watu wengi katika kupotoa hukumu na kukaa kwenye uovu. Biblia inasema watu wengi kwa sehemu kubwa, mlango unaopitiwa na watu wengi huwa ni mlango wa waovu. Ukiona ibada zako zinapitia katika wingi wa watu, Ukaona maisha yako yanaendana na ya watu wote, ujue Biblia inasema kwa sehemu kubwa utakuwa uko kwenye njia ya upotevu. Ndio Biblia sema ingieni katika mlango mmoja. Okay, matumizi makubwa ule mstari ilikuwa ni katika habari za wokovu. Sio, haikuwa maisha tu ya kila siku ya labda kuhusu nini tunakula, namna tunavyohusiana na watu na nini. Ilikuwa ni habari za kuingia mbinguni, mlango wa mbinguni. Lakini inahusu vitu vyote kwa ujumla wake. Unaweza kutumia katika vitu vingine vyote pia. Hoja pili nasema tusome mstari ule wa turudi katika Kutoka ile mstari wa 8 anasema nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Usimwonee mgeni, maana ninyi mwajua moyo wa mgeni ulivyo, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Hii ni mistari mizito sana. Ingeweza kuwa somo la Jumapili, lakini ngoja nipitie tu juu juu kidogo. Mungu anapinga sana rushwa. Leo hii ngoja niwaambieni, hata kama nitagombana nao. Leo hii wale watu wanaitwa wanaofanya wanaitwa TAKUKURU ndio wana rushwa wa kwanza. Kwa hiyo usifikiri kusema Mungu anachukia rushwa, mbona na mamlaka za dunia zinachukia. Zinafanya tu kanyaboya, lakini wale watu inawezekana waliowateua waliwateua kwa malengo mazuri, lakini wanapoenda kwenye utendaji wao wanaweka sana mbele rushwa. Na hii sio kama naisemea kwenye madhabahu kwa sababu nimesoma kwenye mstari. Hata angesimama mwanasiasa yote angeweza kuisema. Hii kitu hakihitaji upako na nguvu za Roho Mtakatifu kuongea ukweli. Ni kitu cha waziwazi. Mungu anachukia rushwa, anasema lengo kosa la rushwa itakupofusha. Ni kama inakulewesha. Badala ya kuona mlevi anaweza kaona mbwa akafikiri ni paka. Akafikiri ni paya nini labda ni mbuzi. Akachinja akala. Akala mishikaki akasogezea pombe yake. Hapana. Rushwa inapotosha. Na hapa katumia neno rushwa, lakini ngoja niwaambieni, ukisoma kwenye King James, wale ambao kama unaweza kuandika juu ya pale neno rushwa, weka neno zawadi. Zamani kulikuwa kuna karuka kalikuwa inaitwa takrima, zawadi. Ili kwa rushwa ni kama lina maana mbaya mbaya. Unaweza kusema inawezekana labda tuliokaa hapa neno rushwa lisituguse sana kwa sababu labda hatuko kwenye nafasi za kuweza kupokea rushwa, au maisha yetu hayahitaji huduma za mara kwa mara za kuhitaji kuhudumiwa ili kusudi tutoe rushwa, lakini kesho itampata mwanao. Atakuwa labda anafaulu, anaenda shule, atakuta rushwa imetanda, amekosa nafasi. Kwa hiyo tuyakemee haya, tuweke moyoni. Tuweke moyoni. Kwa hiyo Mungu haongelei tu neno rushwa kama rushwa, na vile vitu vyote vinaweza kusababisha watu wakawa na upendeleo. Mbali na rushwa kuna vitu kama upendeleo unaotokana na ukabila, unaotokana na udini. Tunapokuwa tunatoa huduma ya kijamii, sehemu tulizoajiriwa na serikali au tulizopewa na jamii, hutakiwi kupendelea dini yako kwa lolote lile, hata kabila yako, hata mtu wako wa karibu. Hapana. Hapana kabisa. Unaweza kusema mbona wewe ndio umeshinda hiyo? Hapana, naongea katika ujumla wote. Hiyo ni kanuni inatakiwa ikae kwenye mioyo yetu. Unasema sehemu nyingine anakataa, anasema badala ya rushwa anatumia neno zawadi. Nani anadhani kwamba zawadi nyingi muda wote ni zawadi? Zawadi ni kuna zawadi nzuri, lakini zawadi nyingi zinaweza kuwa ni nini? Ni rushwa. Najua sababu Mungu wakati mwingine anatumia neno rushwa, wakati mwingine anatumia neno zawadi, a gift. Zaburi ya 15, twende pale kidogo. Ni vizuri tuwe tunathibitisha mambo, sio kuyathibitisha, yamethibitika, lakini ni kuyaongezea uzito. Zaburi 15:15 Biblia inasema hivi. Zaburi ya 15 mstari ule wa 5. Twende 15:5 anasema hivi. 15:5 anasema, mtu ambaye hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa amwangamize aliye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Mtu ambaye hana asili ya matendo haya. Riba. Riba. Mtu ambaye muda wote vitu vyake anataka azalishe riba. Wakati mwingine ina uhusiano pia na jinsi watu wanavyofanya na biashara. Mungu anataka tukifanya biashara Tuweke faida ya kuweza kuendesha biashara ya kutoa huduma. Lakini kuna mtu mwingine unaweza kukuta amenunua kitu baada ya kuona mazingira yamenani akapandisha bei mara 5 ili kusudi apate riba. Ili ni biashara haramu okay. Kwanza ni haramu, lakini kwa Mungu ni biashara sio na baraka za Mungu. Amesema riba pamoja na rushwa ni vitu kama vya nyongeza nyongeza, vitu vya faida binafsi. Hivi ni vitu vibaya. Vitu vibaya. Inawezekana, okay, ngoja niishie hapa nisiseme mengi. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, Mithali sehemu 2 15:27. Tusome pale Mithali 15:27, Biblia inasemaje? 15:27 anaongelea habari za kutokupenda penda zawadi. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kukudai zawadi tu. Nataka ile zawadi. Akina mama mwe makini pia na hilo eneo, ni tatizo. Unakuta mtu hamna hata uhusiano, hamna chochote, anakwambia umekuja bila zawadi. Hiyo okay, kosa upande wa kiumeni kosa lao ni nini? Hilo tatizo liko upande wa kikeni. Kosa la wanaume linalo ambalo ni mbadala wa hilo na ni baya kuliko hilo la wanawake sasa. Ni mwanaume anaweza kakaa hapa hajakaa sawa, unakuta nakaa anaanza kumtomasa tomasa mtu mwingine anamshikashika. Ndio mfano wake. Huyu anaye anza kutumia mikono yake na maneno ya matani machafu chafu ndio atalipwa kudaiwa zawadi isiyohusika. Amina. Na nadhani kwamba tunagusa vitu ambavyo Mungu hajavigusa. Mungu kavigusa sana. Ndio, yani kote ukiona kuna kosa la kikeni ujue kuna kinyume chake la cha kiume. Kipo au wote wanafanana katika hilo kosa. Lakini lazima kuwe na mizani. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 15:27, Biblia inasema hivi. Mithali 15:27. Mungu anasema tusipendele pendele sana. Anasema mstari wa 27 anasema hivi. Atamanie faida huifadhaisha nyumba yake mwenyewe, ndio ile riba ile. Na bali achukiae zawadi ataishi. Mstari kama huu ni kama unatoboa mioyo ya wanadamu wengi. Bali achukiae zawadi. Jamani, kuna watu wanapenda zawadi, iwe halali iwe haramu. Kutoa zawadi ni kitu kizuri. Kwa mfano mtu kuna makundi yanastahili zawadi. Kwa mfano ukitoka hapa usibebebebe mazawadi ukawapelekea kina baba, sio eneo lao. Wapelekee hawa kina mama, wapelekee hawa watoto. Kila mtu ameumbwa hivyo, ana upande wake. Mimi nilipokuwa mtoto nilikuwa napenda zawadi. Ili kundi halina, lakini nalo isiwe lazima vile vile. Kuna watoto wengine unakuta mzazi wake ana deni la zawadi kila dakika kila siku. Ipo haipo? Ipo haipo? Ipo. Mungu nako hakutaki. Zawadi nzuri ni ile iliyotoka kwenye moyo ulio tayari kutoa, sio kwenye moyo ulio unaodai. Hiyo ni zawadi nzuri. Subiri mtu akutafutie zawadi akupe. Mungu mimi unaweza kusema unahubiri nini? Ninahubiri nilichokisoma kwenye Biblia. Bali aichukie zawadi ataishi. Ataishi. Hapa katumia zawadi, pale katumia rushwa. Ni maneno tofauti lakini anaweza kumaanisha kitu kimoja. Biblia inasema Mithali 17:15, tutamaliza hiyo hoja twende sehemu nyingine. 17:15 anasema hivi. 17:15 anasema yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki, naye asemaye kwamba mwenye haki hana haki, hao wote wawili ni chukizo kwa Bwana. Nani amesikia mstari? Je, hii kitu haipo kwenye jamii? Mwenye haki akasemekana hana haki, asiye na haki akasemekana ndo mwenye haki. Hivyo vitu vinaendelea kwenye mifumo ya kimahakama sana, kwenye vyombo vya haki sana, kwenye vyombo vya dola sana, kama vyombo vile vinavyo kama mapolisi. Mtu anaweza kaenda kagongana mwenzake, yule aliyegongwa akadaiwa kesi, yule ambaye amegongwa aliyetoa rushwa akapita. Mara nyingi sana kabisa. Na inaweza katoka taarifa ikaandikwa leo, baada ya siku tatu huyo amepata muda wa kwenda kuzunguka akafanya anavyofanya. Watu wengine wakorofi kweli kweli kwenye mioyo yao. Baada ya siku tatu taarifa inakuja imetofautiana kabisa. Kesi imeshageuka. Na wanaofanya wengi zaidi ni Wakristo na kuhakikishia, sio ustazi.
Amina. Biblia inasema haki yetu isipozidi haki ya Wafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Je, Farisayo anaingia? Hapana, alikuwa na haki fulani lakini haitoshi kupeleka mbinguni. Ndivyo upendeleo. Mungu anasema kupendelea mwenye haki na ukampa haki asiye na haki, asiye na haki umnyang'anya haki yake. Hivyo vitu vinaendelea kwenye maeneo ya kazini. Kupeana vyeo. Twende kwenye hoja nyingine tusije nitahubiri nitakapoishia basi. Mengine nitakuachia usome. Roho Mtakatifu naye amejaa. Ukitoka hapo kwa somo unaweza kujifunza vitu ambavyo sijakufundisha. Lakini ni vizuri tukusanyike tuambiwe na Mungu. Biblia inasema tunapokusanyika wengi Mungu anakuwa katikati yetu. Kwa hiyo hapa tuko katika kusanyiko lenye Mungu katikati. Biblia inasema katika mstari wa 10 mpaka 13 tunaona hoja nyingine inasema ya ajabu sana, iko tofauti, kupumzika na mahangaiko ya dunia. Kupumzika na mahangaiko ya dunia. Tusome mstari ule wa 10 mpaka 13 nasema utapanda mbegu katika nchi yako muda wa miaka 6 na kuyavuna maongeo yake, lakini mwaka wa 7 utaiacha nchi ipumzike. Unaweza kusoma mpaka mwisho. Ni mpaka mstari ule wa 13. Sina muda hii ni taswira ya vitu kama sabato. Mungu alikuwa na sabato ya siku, alikuwa na sabato ya wiki za sabato, alikuwa na sabato ya mashamba, alikuwa na sabato ya miaka ya kuachilia baada ya miaka 7 kupumzisha vitu. Mungu, taswira ya Mungu ilikuwa sio kushika sabato tu umeishika, pana. Sehemu kubwa alikuwa anasema ni kupumzika. Na taswira yake kubwa ni ina maana tatu kubwa. Naomba nianze na ile kubwa ambayo ni ya kiroho, ambayo haiko katika mstari huu. Huu mstari ni kupumzisha tu vitu. Lakini maana kuu kabisa inapatikana katika kitabu cha sijui nipate muda niende huko au nieleze. Bado na mambo mengi. Sasa nikipitia kwenye mistari yote. Lakini maana yake ni kubwa, ni kwamba ni pumziko la kiroho la kwamba Mungu, twende pale ule mstari angalau hiyo tusaidie kidogo. Twende kwenye Ebrania 14. 4:10 4:10. Ebrania mlango wa 4 mstari wa 10. Jamani usichoke. Ukiona haya mambo huyaelewi yote, wewe chukua utakayoelewa. Wewe fungua tu masikio, ukisikiza asilimia 20 ukaielewa, ondoka na hiyo, inakutosha. Kesho kesho Mungu atakupa uwezo mkubwa wa kusikiza asilimia kubwa na hata kubwa kuliko haya ambayo unayasikia. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania mlango mwishoni mwa Biblia, Agano Jipya mwishoni pale kuna kitabu kile kikubwa kikubwa cha mwisho mwisho. Mlango ule wa 4 mstari wa 10 Biblia inasema hivi. Anasema hivi kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe, kustarehe ndo kupumzika mwenyewe katika kazi yake. Huyo mtu anaingia kwenye raha ya Yesu Kristo anastarehe mwenyewe katika kazi yake. Alikuwa haongelei kazi ya kutokwenda kazini. Usipoenda kazini unakufa njaa. Alikuwa anaongelea kustarehe katika kupumzika katika kazi ya kutafuta wokovu. Tukampa Kristo aliyotafuta akaupata, tukaupokea. Amestarehe katika mwenyewe katika kazi yake kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake pia. Ni maana ya kwanza ya kustarehe, tukamwachia Kristo akafanya kazi ya wokovu, sisi akatukabidhi vipawa hivi. Sio vitafute leo hii mnamwambia ishi matendo mazuri. Juzi nilikuwa nasikia sehemu, okay, nisitoe mfano bado ni mapema. Tulipata msiba, kulikuwa maelezo fulani yanatokea ndani ya ule msiba, nikawa nashangaa kidogo kwenye dini za wanadamu wa leo. Biblia inasema tusome ule mstari kwa ajili ya muda. Twende kwenye kitabu cha Warumi, twende haraka. Warumi 4, Warumi 4:5 nikifika pale mimi nitasoma kwa ajili ya muda, natamani nisome hii mistari yote. Anasema lakini mtu, Warumi 4:5 anasema lakini, sikiliza huu mstari wa ajabu sana. Huu mstari naomba kama ni mstari wa kukumbuka, kila mtu aukumbuke aondoke nao. Na mimi nitajaribu kuukumbuka sana. Na huwa naujua kimsingi na utumia. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi amepumzika huyo, sio amestarehe. Bali amwamini yeye ambaye amemhesabia haki asiyekuwa amehesabia haki mtu asiyekuwa mtaua. Yaani maana yake mtu muovu, mchafu kama mimi na wewe. Anahesabiwa haki huyo mtu na hakufanya kazi yoyote. Yaani hakufanya kazi ya kujitakasa, kuacha dhambi, hajafanya kazi yoyote, lakini anahesabiwa haki mtu ambaye sio mtaua. Imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Kwa hiyo unaona kwamba unaona alitumia katika sabato ya siku na sabato ya mashamba na nini, lakini ilikuwa taswira yake ni katika Kristo ambaye tunapumzika Kutokufanya kazi akaifanya kazi Kristo. Na Kristo hataki mshirikiane kwenye kazi ya wokovu. Kwenye hilo eneo. Anataka tupeleke injili tuwapeleke lakini tuwape habari za Kristo, sio kwamba tumemwokoa yeye. Nabii amekufanya nini? Amefanya nini? Ndio amekuponya. Hivyo Mungu hataki tushiriki, tugawane sifa. Leo hii manabii wana sifa kuliko Mungu wao. Uongo? Uongo? Sifa za Suguye ni kubwa kuliko za Yesu Kristo. Kwa watu wake na dunia ya leo. Kazi yake watajuana na Mungu mwenye nguvu. Mimi siwezi nikamsemea. Ina maana nyingi. Maana ya kwanza ndio ilikuwa maana ya kiroho. Maana ya kwanza ilikuwa ile ya kupumzisha shamba. Kisayansi ukiwa unalima shamba muda mrefu itachoka. Lakini ukifika kipindi fulani ukaipumzisha, unaweza kujikuta mazao unayopata baada ya kupumzika ya kuipumzisha ni makubwa kuliko ambavyo ungejifanya unalima kila mwaka unavuna robo robo na nini. Mungu anasema mimi nitaongea pia kisayansi. Ilikuwa ni maana pia ya kimwili. Lakini maana nyingine iko katika Luka, hii sitaisoma nitaieleza. Tunaomba tufike sehemu fulani tuaminiane. Nyie mlioko hapa mnaniamini. Wale walioko mbali wanaojifanya kushambulia na hawajui chochote, hawajui kabisa, kabisa na kuhakikisha. Luka 21:34 Yesu alisema hivi, sikiza maneno. Anasema angalieni msisongwe na masumbufu na ya maisha haya mpaka uharibifu kawajia ghafla bila kujua. Leo hii Mkristo, mwanadamu wa leo, mwanadamu tuanze na Mkristo mmoja wapo. Anaweza kaamka Jumatatu mpaka Jumapili anahangaika na chakula chake na matatizo yake, muda wa kumjua Mungu wake ukapotea kabisa. Taswira yake pia Mungu anataka tuwe na pumzika. Ndio sababu mara nyingi tunataka siku ya Jumapili, sio Sabato. Lakini hiyo ni siku ya kutafakari maneno ya Mungu. Biblia inasema siku sitafanya kazi na ameisema kwenye sura ya leo. Si kama tunakumbuka hapo. Twende kwenye hoja ya 4. Hoja ya 4 inasema mstari wa 14 mpaka 17. Tunarudi kwenye Kutoka pale 23. Sikukuu na ushirika miongoni mwa kanisa, mwa watu wa kanisa, wa Kristo, wa mahali pamoja. Sina maana kila kanisa popote pale, hapana. Ushirika wa watu wa mahali pamoja. Kule kuwa na umoja na ushirika. Mara nyingi kila Jumapili watu tunakusanyika pale kanisani. Mungu pale hata nyumbani. Tujitahidi tulifanye hilo. Lengo lake ni ushirika, ni inaitwa fellowship, ushirika ni umoja. Na Yesu alikuwa na mara nyingi alikuwa na tabia ya kuwapa, anasema twaeni mlo wote, anakula kidogo anampa mwingine, ule ushirika. Vijijini watu walikuwa wanakunywa mapombe yao kwa kupeana, mtu anampa mwingine anampa, ilikuwa inawaunganisha wale marafiki. Sina maana tu nikufanya mambo yani mengine machafu kisayansi, lakini Mungu anataka tule pamoja, tukusanyike pamoja, na wakati mwingine tulete pamoja, yani ukiwa na cha kwako ukilete mle, sio na maana kwamba labda cha mtu mmoja. Inategemea hali leo itakavyokuwa. Lakini Mungu anataka tuwe na ushirika katika mwili. Mstari ule wa tuanzie mstari wa 14 mpaka 17 anasema mara tatu kila mwaka utaiweka sikukuu, utaweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Unaona ndani ya sikukuu kuna kula, lakini mikate isiyotiwa chachu. Tushaona taswira yake, sitaeleza taswira yake ya kutokutia chachu ni Mungu kuchukia dhambi. Biblia inasema katika kitabu cha katika Injili ya Mathayo, sehemu nyingi nyingine, sehemu nyingi. Na katika Wakorintho wa kwanza anasema ondoeni chachu ya kale, sio kwa uovu. Wakorintho wa kwanza 5:8. Lakini anasema pia Yesu aliwaambia Mafarisayo, anasema aliwaambia kina Petro, anasema jihadharini na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Mungu anasema anapenda ushirika ndio, lakini ushirika ambao una utakaso na utakatifu. Leo hii watu wakusanyika kwenye sherehe wanakuwa wanafanya uchafu kwenye klabu za usiku. Ni ushirika lakini wenye chachu. Mungu anataka tuwe na ushirika usio na chachu kama anavyosema kwenye hii sura. Tuko wote. Amina. Tuende katika hoja nyingine. Hapo sina muda kwa kweli wa kukaa na kwa ajili ya muda lazima niende haraka. Hoja ya tano inasema, inaanzia mstari ule wa 18 mpaka 19. Tusome pale. Inasema hiyo nishaieleza chachu kama taswira ya dhambi. Naomba hiyo ni iruke. Na tushaiwahi kuhubiri. Nani ambaye anahisi kwamba hilo sehemu hajaelewa vizuri? Tumeelewa? Ni vizuri tutoke tulikuwa tumeelewa. Ujumbe tunaotoka nao katika hiki kipengele, Mungu ni mtakatifu. Ni mwenye rehema, ni msafi, ni mwenye rehema, anasamea, anafanya nini, lakini pamoja na hayo Mungu hataki dhambi, hataki chachu. Kwa hiyo pamoja na kwamba Mungu anajua ni wakosefu, tunakosea, tunafanya nini?
Lakini anatudai na udhaifu wetu wote. Anaujua. Anaujua kabisa. Ndio sababu anasema sitaki linapokuja kwenye swala la utakaso wa kwenda mbinguni muongezee na kazi zenu kwa sababu hazipo. Ila katika mwili maisha yetu kila siku tupambane na dhambi kwa kadri inavyowezekana. Na unaweza ukachagua ukaanza na zile unazoziweza. Kwa mfano unaweza ukaanza na dhambi labda kama ulikuwa unakunywa pombe, mlevi wa pombe, ukaanza na kupambana na hiyo. Kuna kanuni za kupambana na dhambi. Ukaja labda kanuni labda kama ulikuwa ni mtu msengenyaji mwenye maneno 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 kauli tatu tatu, ukashindana na hiyo. Ukaja labda uzembe, uvivu, labda ugomvi wa maneno ukafika yani pole pole na hutajua umeshinda saa ngapi. Ruhusu maneno ya Mungu ambayo ndio Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu afanye kazi. Unaweza kusema Roho Mtakatifu sio kusema Bwana naomba Roho Mtakatifu nishukie, hapana. Ni kuendelea kusikiliza. Biblia inasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Sikiliza maneno ya Mungu mara nyingi. Alhamisi njoo, Jumapili njoo. Soma maneno ya Mungu kila siku asubuhi, mchana, jioni utakapoweza maneno hayo ndivyo yanayotengeneza roho wa Mungu. Roho wa Mungu sio kwenda mbele. Ile ni roho wa shetani. Yale ni nini? Ni mapepo. Jina lake ni mapepo. Biblia inasema roho anasema roho wa nabii anamtii nani? Nabii. Hamtetemeshi, hampigishi upuuzi na nini na nini, hapana. Ana hekima. Roho mwenye hekima. Haiwezekani watu wakashinda wanapigana mieleka kama wako kwenye sarakasi, alafu ukaniambia Mungu anahusika pale, hapana. Atakuwa ni Mungu wa dunia hii. Naomba mchukizwe na zile kusanyiko za ajabu ajabu. Twende katika hoja inayofuata. Ya sita inasema kuanzia mstari wa 20 mpaka 24. Twende pale haraka kidogo. 20 24. Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nitakapopeleka. Naomba mstari nilikuwa nautaka ni mstari ule wa 20 na mbili. Anasema lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Muhiti na Muhivi na maneno mengi mengi. Anasema mstari nioko na utafuta pale, anasema kuna sehemu amesema nimeiweka roho yangu iko pamoja naye. Okay, mstari ule unaendelea anasema mstari wa 22 anasema lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa na adui wa adui zako na mtesi wa hao watesi wako wa kutesao, kwa kuwa malaika wangu atakutangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori. Hapo nishapasema. Anasema usisujudie miungu ya Waamori na nini. Kuna ule mstari nafikiri nilikuwa nimeumaki kwenye King James. Nilikuwa nasoma kwenye King James. Unajua usiposoma kwenye King James unajifunza vitu ambavyo sio sahihi. Lakini kuna sehemu hapa kwa ajili ya muda nataka kwenda kwenye kipengele cha mwisho nisiondoke bila kugusa kwa kizito cha kufungia. Hapa ukichunguza vizuri kwa maandiko, naomba hapa ulichukulia kama hukulielewa. Na mimi mwenyewe naweza kusema sikulielewesha kwa ajili ya muda. Ninahitaji kujenga hoja nyingi na kwenye maandiko sehemu nyingi. Mungu hapa alimtanguliza Yesu Kristo katika hawa watu. Jina jingine la Yesu Kristo, neno malaika, wakati mwingine ni mjumbe, malaika ni mbeba habari. Ni kama alivyokuwa malaika Gabriel alivyopeleka habari kwa Mariamu. Malaika wakati mwingine ni wale viumbe vya Mungu tu vyenye mbawa na nini vinavyoruka, lakini maana nyingine ya malaika ni wajumbe wa Mungu. Na wakati mwingine Yesu Kristo alikuwa anaitwa mjumbe wa Mungu kwa sababu Mungu alipokuwa anataka, Biblia inasema hakuna kazi iliyofanyika ambayo Yesu Kristo hakushiriki katika kufanya. Yesu Kristo hakuzaliwa Yerusalemu miaka mingi baada ya hapa. Biblia inasema yeye alikuwa duniani na bila yeye hakuna kilichofanyika chochote kile. Kwa hiyo ukisoma hapo utakuta kwamba Mungu alimtanguliza Yesu Kristo awe na hawa japo alikuwa hajamfunua katika mwili. Kwa hiyo sina muda wa kwenda kwenye hiyo hoja, lakini naomba ujumbe unaoondoka nao kuhusu hii hoja kuhusu Yesu Kristo anapotokea katika Agano la Kale. Ni kwamba Yesu Kristo hakuwa mbinguni akiwa Amepumzika tu. Mungu anaongea na Musa, anaongea na wana wa Israeli, Yesu ametulia. Of course ni nafsi moja, lakini vyote vile kuna tofauti ya zile nafsi mpaka anasubiri kuzaliwa ndo aje duniani pana. Alikuwa anafanya kazi, ukisoma kwenye Mithali, ukisoma kwenye Yohana mlango wa kwanza, Yesu Kristo alifanya kazi, ndo alikuwa ndo fundi stadi wa Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo ukisoma huu kuna sehemu amesema kwamba ameweka roho yake ndani yake. Yesu Kristo, Mungu ndo alikuwa na tabia kuweka Yesu anasema Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake. Sikia mjumbe wa Mungu ambaye roho wa Mungu yumo ndani yake anakuwa ni Yesu Kristo. Sina muda wa kwenda kwenye hiyo hoja na nilitaka tu tusipite kwenye hilo andiko bila kusikia chochote, bila kusikia chochote. Labda nije katika mstari ule wa nilikuwa natafuta mstari wa 21, anasema hivi: jitunzeni mbele yake, msikilize sauti yake, wala msimtie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Yesu Kristo ndiye anabeba jina la Mungu peke yake. Jina la Mungu linapoingia ndani, malaika walienda kama wajumbe, wale malaika wa viumbe wenye mbawa na nini na wanadamu, lakini ni Yesu Kristo tu ambaye jina lake analishana na baba yake, anashirikiana na baba yake. Na ukisoma hapa na sehemu nyingi nyingine unaona kwamba ni Yesu Kristo, lakini alikuwa hajafunuliwa bado. Lazima hilo nalo tulijue. Huko ndo kukua katika doctrine. Sio lazima vitu vingine viwe ni namna ya kushinda dhambi, namna ya kushirikiana na marafiki, si namna ya kupata baraka. Vitu vingine ni doctrine, kujua Yesu Kristo anafanya kazi namna gani katika kila agano. Hoja ya mwisho, na niende haraka sana na nafikiri itakuwa ni fupi. Inasema kuanzia mstari wa 25 mpaka 33. Ni usome kidogo, anasema hivi 25, anasema hivi. Nitafungia hapo 25 mpaka 33, sema: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea magonjwa kati yako. Hoja ya mwisho nasema faida za kumtumikia Mungu. Jamani, leo hii watu hawana watu ni rahisi kwenda kwa Mungu kwenda kuchota baraka. Ni rahisi kwenda kwa Mungu kwenda kumtumikia kwa vitu ambavyo havina thamani. Ni rahisi kwenda kwa Mungu kwenda kufanya tu ushirika na wengine, kuchota kifasi asiozee ndani akakosa mtu wa kumzika, padri asije nani. Lakini Mungu anataka tumtumikie, ndio sababu anaweka sharti, anasema hivi mstari wa 25. Sikiliza. Sikiliza. Hivi ngoja nikuulize. Hizo nguvu ulizopewa na mimi nilizopewa, ukitumia kidogo katika hizo kumtumikia Mungu utakuwa umepata hasara. Tuulizane. Je, ukijitumikia sana utakuwa umepata faida gani basi? Na Mungu hataki umtumikie kwa kila kitu. Anasema hapana, nitumie. Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Tuwe na sehemu ya kumpa Mungu ni sehemu hiyo. Na anza na vitu vidogo sana, alafu Mungu atakupa na vikubwa. Biblia inasema mstari wa 25, niurudie, anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu naye, unaona kwamba ni kama mkataba, mkimtumikia naye atafanya hiki. Sikiliza. Tukitaka hivi vitu kutoka kwa Mungu tutumike. Anasema hivi naye, mstari wa 25, na upoteza. Nanyi mtamtumikia Mungu wenu naye atakibariki chakula chako. Tukitaka kula na kushiba tumtumikie Mungu. Kwa sababu anabariki pale. Unaona chanzo cha baraka ni kumtumikia Mungu. Na maji yako, mahitaji ya vinywaji na maji, hata maji yenyewe. Nami nitakuondolea ugonjwa, uponyaji. Leo hii watu wanataka kwenda wasukumwe, wapigwe mieleka alafu upate uponyaji unakuja kwa kutumikia Mungu. Na kuhakikishia. Kweli kabisa. Kabisa naongea vitu ambavyo nimeviishi, lakini nilivyoviishi sio ushuhuda mkubwa. Ushuhuda mkubwa ni nilivyovisoma kwenye Biblia. Anaendelea anasema anasema nitatuma, anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Leo hii mtu akiwa na mimba uwezekano wa kupoteza mimba yake ni mkubwa. Maisha tunayoishi na nini wakati mwingine ni mashetani tu, ni kutokuwa na baraka za Mungu. Biblia inasema wana wa Israeli, wanawake wa Kiisraeli walikuwa wanajifungua vizuri kule Misri. Na wana nguvu. Sio kusema kwa sababu wameumba hivyo, hapana, walikuwa ni kwa sababu bado wako kwenye mapenzi ya Mungu. Wanamtumikia Mungu. Nitakuondolea ugonjwa, anasema wala aliyetasa. Leo hii matasa ni wengi sana watu wanaokosa uzao. Wengine wanachomoa ndio, lakini pia na wasio wataka ni wengi, wanao watoto ni wengi vile vile, lakini wanaokosa ni katika nchi yako na hesabu ya siku zako itatimia. Leo watu wanakufa kabla ya umri.
Sana. Unasikia mtu ana miaka 40 na ngapi unasikia ameshaanza ugonjwa wa ajabu ajabu, amechanganyikiwa umri na nini, utafikiri ni kumbe ni kijana mdogo. Kwa hiyo lazima tuwe makini, ndio Mungu anasema ndiye katika kumtumikia na mambo mengine of course. Kumtumikia ni